Spika, kwa kunipea hii nafasi. Mimi ndiye chief whip. Mimi nataka kuzungumzia vitu vingine hapa michache tu ya kusema ya kwamba sisi tunaunga mkono serikali ya William Ruto iende mara ya pili. Lakini kabla niseme hiyo, Mr. Speaker, sisi wale ambao tunaunga hii serikali mkono, we are very much disappointed, Mr. Speaker. Kwa sababu wewe wacha bwana. We are very much disappointed because hawa watu wa one term wanatulinganisha na wao wakisema ya kwamba sisi watu wa two term hatuna pesa, ya kwamba William Ruto alikuja hapa akatuahidi ya kwamba atatuita State House. Mr.
Ngoja tu.
Speaker, hajatuita.
2042.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto that alikuja hapa Soweto akatuahidi atatuita wanabunge wa Jacaranda State House. Mimi naona anaita walimu, anaita sijui akina nani, watu kutoka Kiambu, anaita Wakisii, anaita watu wa Kiambu County, na sisi hapa bado hajatuita. Na juzi juzi nani Wamunyoro ametoka ng'ambo na akaita watu wachache hapa hapa Wamunyoro. We are very much disappointed with this. Na hiyo haimaanishi ya kwamba ati sasa sisi tutaenda one term. Sisi tunaunga mkono serikali, lakini
Member is just debate, ni information anapeana.
I want to inform him.
tunasema ya kwamba
Amepeana information.
Nataka ni inform tena.
Amepeana, no, you cannot inform informer.
Niruhusu ni inform yeye kidogo.
You can't inform informer, bwana. Acha aanze kudebate.
so sisi tunasema ya kwamba serikali irekebishe hiyo, na sisi tuende State House, tuende turekebishe na tuende tuongee na William Samoei Ruto.
Two term, two term.
Tunasema Ruto, tunasema hivi, tangu Ruto waingie broad based economy imekuwa stabilized.
Bila break.
Tumeona ya kwamba dola ilikuwa inapanda, saa hii iko sawa, imekuwa stable. Na wakati John Mbadi aliingia hapo, aliweza kurekebisha maneno na Kenya ikatolewa katika orodha ya zile nchi ambao hawawezi wakalipa deni. Kwa hivyo wanasema ya kwamba Kenya iko safe na Kenya cannot risk kuwa auctioned kwa sababu wameshindwa kulipa deni. Mheshimiwa John Mbadi amestabilize economy na dola imekuwa stable. Hiyo ni ukweli ya mambo.
Yeah. Lazima nimuulize swali.
Ya pili, tumeona ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ameweza kuajiri walimu zaidi ya 20,000 na bado anaendelea kuwaajiri.
Yeah, sisi watu upinzani tuko na data kweli kweli. Mheshimiwa mbunge Kasipul. Mheshimiwa Ong'ondo Were. Swali yangu ni hii, umesema ya kwamba John Mbadi amefanya uchumi imenawiri, ya kwamba Kenya haijashindwa kulipa madeni. Are you aware ya kwamba hatujalipa almost 500 million ambayo tunadaiwa? Hiyo ni dollars ambayo tunadaiwa saa hii. Yuko aware ya kwamba tunadaiwa serikali ya Ruto?
My friend,
Number 2, tulia, mimi sio friend yako. Mheshimiwa Ong'ondo Were, swali yangu ya pili. Mheshimiwa Mbunge Kasipul, jambo la pili, the same same huyu rais wenu William Ruto ndio rais wa kwanza tangu tukue independent kupiga fine kwa sababu alichelewa kulipa deni ya wazungu through John Mbadi wako hiyo. Are you aware?
My friend, haujasikia kenye nimesema. Nimesema ya kwamba Kenya iko na deni na kwa zile nchi ambazo wanaweza kuwa auction ya kwamba wameshindwa kulipa deni, Kenya iko katika hiyo orodha ya kwamba sisi tuko stable and we are able to pay our debts.
Ai.
And that is what I've said. I think I might have said that in English and that one you did not get very well. That's why you have come to ask that question. Now, nasema hivi, walimu wanaajiriwa na hata saa hii tukiendelea kuongea saa hii, walimu wa JSS wanachukuliwa internship. Ikifika mwaka ujao watakuwa confirmed na walimu wengine wachukuliwe. Sasa mimi nasema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto amefanya kuajiri walimu vilivyo. Ya tatu, mimi ninasema hivi, Mambo ya kilimo iko sawa.
Kabisa.
Kenya inazalisha chakula ya kutosha, ya kwamba hatuwezi tukaenda kuleta chakula kutoka kwa nchi majirani. Vile wakati wa uhuru tulienda kuleta mahindi kutoka Mexico.
Oh, uko live?
Saa hii tuko na chakula ya kutosha ya kulisha nchi yetu. Hata tunaweza pea watu wengine wa Uganda, hata Tanzania, kwa sababu tuko na chakula ya kutosha. Tunasema hivyo kwa sababu wakati ule William Ruto aliweka waziri wa agriculture, ule mkora ndiye alileta mbolea ya nini, ya mchanga, aliweka ya mchanga hapa, na huyo akafukuzwa. Kwa hivyo saa hii yule minister wa agriculture tumeweka, anaelewa ni kazi gani anafanya. Hapana. Tunasema hivi, kwa infrastructure William Ruto amefanya vizuri. Kwa security William Ruto amefanya vizuri, hatujapigwa na Al-Shabaab, hatujapigwa na Al-Shabaab. Na mambo ya corruption, mambo ya corruption ndio tunaona saa hii Mheshimiwa William Ruto anaendelea kupigana nayo. Tangu William Ruto aingie kwa uongozi hatujaona major scandals venye imekuwa hapa awali. Kwa hivyo William Ruto anaendelea kupigana na corruption, na sisi tunasema two term. Harambee! Harambee!